Hizi social media whatever, they put endomorphin, yani there's a kuna ile chemical ambayo inapatikana katika hizi hard drugs.
Okay.
Sasa it's so addictive.
Addictive, yeah.
It's so addictive. Hasa normally they are incorporated katika hizi gadgets. Ukitumia before you realize umekuwa addicted. Sasa wacha mtoto, hata wewe mtu mzima.
Kweli.
To keep off your mobile phone becomes very difficult mara nyingine. Ukisahau nyumbani, ukija kazini huwezi fanya kazi.
Akili haiko.
Haiko kabisa. Sasa wewe ni mtu mzima, unajua unataka nini, unajua unafanya nini. Haya, huyu mtoto ambaye ushamzoesha. Tumeelewana kwamba hii simu ina mambo mazuri ndani na anajua yako mambo mazuri ndani. Kama wewe umpi, ataenda kutafuta rafiki yake ambayo anayo. Sasa itakuwa wewe wafikiria mtoto wangu hana simu, hatumii simu, kumbe ana rafiki yake wana partnership ya kutumia hiyo simu.
Na mtu weza utampata na line mpaka ya simu, washangaa line ametoa wapi?
Anayo, anayo, anayo. Lakini hana simu, lakini ana line, ana line. Kwa hivyo mara nyingine anaazima ile ya rafiki yake, anatia line yake.
Anapigia anaotaka
Anapigia anayetaka, anazungumza na anayetaka, na ukishtuka mtoto wako amepotea na hujui vipi amepotea. Lakini kama ninavyosema, hakuna kisichowezekana katika maisha yetu. Tumeelewana? Nilisema tulipokuwa tuzungumza hapo awali, hata Musa alilelewa na Firauni.
Kweli.
Lakini hakuwa Firauni Musa, alikuwa mtume. Kwa hivyo japokuwa mazingira yaweza kuwa mabaya, lakini sisi tunaweza kuwalinda watoto wetu yale mazingira yasiwaathiri.
Athiri.
Na ujue kwamba zile tabia zikijengeka kisawasawa kuanzia miaka 3, hata wakifika umri sasa wamepata uhuru wao, zile tabia kubadilika inakuwa tabu sana, kwa sababu zishawavaa.
Tabu.
Kwa hivyo ni tupigane huku chini huku 3, 4 mpaka 12 huku, tuweke maadili mazuri sana. Wakipita 12, hata wakiingia katika mazingira gani, kupotea inakuwa ni shida sana. Unaona hizi university zetu vile zilivyochafu, lakini kuna mabinti huenda wakatoka salama. Kuna vijana huenda wakatoka salama, kwa sababu tayari huwa maadili yao
Yamejengeka. Na kunao
You can create a micro in a macro environment. Ule mtoto ukamjengea ukuta wake wa usalama wake kwa tabia njema zake, ili asiweze kuingiliana na wale ambao hawana tabia njema, na hivyo hivyo akavuka salama.